Dawa za kulevya ni kemikali ambazo mtu akizitumia huathiri mfumo wa fahamu, kuleta mabadiliko katika hisia, fikra na tabia. Hali hii humfanya mtu kuwa na uhitaji wa lazima wa kutumia dawa hizo, pamoja na kuwa anajua madhara yatokanayo na matumizi yaliyopo ndani yake, lakini kutokana na kuathirika kwake inakuwa ni ngumu kuacha kutumia. Jitihada nyingi zimekuwa zikifanyika ili kupunguza wimbi hili la matumizi ya madawa kulevya. Tumezungumza na waathirika wa dawa hizo ambao wako tayari kuacha na kubadilika kwa kuwa miongoni mwa nguvu kazi ya taifa. Je, ni kitu gani kiliwapelekea kujiingiza katika hali hii? Na wanatumia njia gani kubadilika? Jamii pia inawapokeaje? Na ni upi uwezo wao endapo watapewa fursa mbalimbali za ajira? Nini kifanyike ili kuwasaidia kuwa katika hali zao za kawaida?
Nilikuwa nateseka nje na madawa ya kulevya, na mimi na watoto, shafahamu watoto wangu nilikuwa naumiza kisaikolojia sometimes, wakubwa watoto wangu, hicho kitu kwa kinaniuma, meno mteja, meno hivi, shafahamu. Kwa hiyo nakumbuka nilipelekwa soba mimi mwanzo, nimekaa sijastiki, nimekaa miezi 6 nikatoka nikavuta. Nikaja kukaa tena mwaka mzima ndani ya mjengo, nikakabidhiwa mjengo majukumu, lakini bahati mbaya nimetoka tena, kuna challenge nilikuwa nimekutana nazo ikasababisha nikaenda kuvuta. Ushanifahamu? Lakini ndio ile akili za kiteja. Unaona uko na tatizo ukaenda kuvuta, unaona labda utapata relief. Kumbe ndio tunajizidishia matatizo. Nilikuwa sijagundua tu. Laiti ningekuwa nimegundua kama nitakuwa hivyo nisingetumia tena. Sababu nishapoteza muda wangu soba mwaka mzima, hicho kitu kiliniuma. Basi nikamkuta mtu mwenzangu ndo akanishauri kuhusu methadone. Na watu maneno ya nje hivi hivi, yani watu walikuwa na kambi ya dawa. Lakini mpaka sasa hivi dawa ni nzuri. Mimi nawashauri wateja wanaoteseka nje huko, si wanaume si wanawake, waje kwenye methadone, kidonge chekundu, nafuu inapatikana.
Muda mrefu sisi tumeteseka kwenye madawa, hatuna kazi. Umeona bwana, hatuna kazi na hatulazimishwi, hatujilazimi. Yani saa nyingine mtu unalazimishwa wewe ujikubalishe kwa watu, lakini watu hawakukubali na watu hawakuthamini, unaonekana bado wewe ni muovu tu. Unaona bwana, ndio nabaki ya mtu ile no way. Unaona bwana, ukishakunywa dawa unakaa kama hapo unashika tama, sio mtu unapenga. Kuna la kufanya.
Sababisha kutumia madawa ni mwanaume. Nilikuwa mwanzo navuta bangi, ikaja ikwenda, kumbe yule jamaa yeye anavuta unga, sijui. Kwa hiyo kwenye kunitengezea bangi tume akawa naye anachanganya humo humo, alafu anakuja ananipa. Kwa hiyo nikajikuta baadaye bangi ile tupu nikipewa kwa mtu mwingine sisikii, mpaka akinipa yeye naisikia iko tofauti. Ikaja ikwenda, mwili ukaona niuma, kawa sijapata ile yake yeye. Baadaye ndo kuna mtu akanambia, unajua kilichokuwepo? Nikamwambia sijui, jamaa anavuta unga na nawe hapo unavyojisikia ujue tayari ya rosto. Kweli ikabidi mimi nimkimbie nianze kuingia maskani. Na kweli kuingia maskani tu kufika nilivyopewa tu nimekaa sawa.
Kiufupi kwanza mimi sina wazee, sina baba, sina mama, sina bibi, sina babu. Niko na watoto wangu na dada zangu. Kwa kweli mwanzo ilikuwa sithaminiki hasa kwenye familia. Hata tukiwa na kikao, hata nikiongea naonekana naongea pumba, naongea nini huyu mteja huyu. Lakini sasa hivi alhamdulillah nashirikishwa ikiwa kuna shughuli. Sina cha kutoa kifedha, lakini japo mawazo yangu sasa hivi wanapokea vizuri kwenye familia. Ila upande mwingine kuna ndugu na jamaa bado hawajanikubali. Hawajanikubali kabisa, wanaona huyu mteja tu. Hata ukiingia utaona mtu anakuangalia asije akaiba.
Ilikuwa sina muda wa kulea watoto wangu, yani at least watoto watano wote nimewatoa. Huyu mwanangu wa sita nashukuru Mungu ndo namlea mwenyewe.
Na mpaka sasa hivi jamii imeamua kutukataa, na mtu recover unakuwa umfanyii mtu recover, unakuwa unajifanyia wewe mwenyewe. Kwa binafsi yangu mimi mwenyewe, binafsi yangu recover najifanyia mimi mwenyewe. Itabaki kama wewe ni rafiki yangu bana, tulia, usifanye hivi, fanya hivi, shanifahamu.
Nitakusikiliza na nitakupa majibu mazuri, lakini moyo wako wewe utapopokea sijui vipi, au sio bwana? Lakini mimi moyo wangu nataka nitulizane.
Kwanza naweza kusema kuna mambo matatu unatakiwa uepuke: vitu, watu, sehemu. Yaani ukiviweza hivyo tu uko sawa, yani katika safari yako ya kubadilika.
Mimi nashukuru nimekuja hapa methadone, nilikuwa mjane sina mume, lakini nashukuru nimeanza dawa, nimepata mume mwenzangu hapa hapa Mati. Nashukuru sasa hivi nina mume, nimeanza maisha yangu.
Mteja sio mtu wa kunyanyapaa, sio mtu wa kumnyanyapaa, kwa sababu hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Kwa hiyo mimi ningependa sisi tuchukulie kama vijana ambao tuliopitikiwa tu kwenye maisha, unaona eh? Watuchukulie kama ni watu ambao ni kama wenzao kama kawaida yani.
Dawa upatikanaji wake, kama kuna client anaanza kuja kunywa dawa, kuna process anafuata pale, anaandika jina lake, wapi katokea, anakuja na mdhamini wake, wanajaza fomu pale, anaanza dawa. Kwa hiyo dawa kwanza ukianza kupewa unakunywa 30 kwenye vikombe vya kahawa, unatunga kama bomba la sindano zile, unavutiwa 30, unaanza kunywa dawa. Ukienda kwa dokta baada ya wiki mbili unaenda kwa dokta. Kwa dokta unaulizwa unapata usingizi au bado unasikia rosto, kama uko hivyo unaongezewa tena kama 40 vile. Kila ukipangiwa siku ya kwenda kwa dokta unaulizwa unapata usingizi hivi na hivi, kama kidogo bado unajisikia haja kuvuta unaongezewa dozi.
Kama hivyo asubuhi, kwanza kuna darasa tunasomeshwa, tukisha kutoka hapo tunaenda kunywa dawa. Unachukua karatasi, unasaini, unaingia ndani na kunywa dawa. Kuna tarehe ya dokta, unaonana na dokta, social worker, psycho, unaeleza matatizo yako.
Mimi ningependa kumwambia Rais Mwinyi kuwa azidishe vituo, yaani kama Dar huko kuna vituo Temeke, Muhimbili, wapi. Hapa Zanzibar kuna kituo kimoja na watu wanakuwa wengi, wengine wanatoka shamba wanapanda gari mbili sometimes tatu, inakuwa ina cost mtu sometimes nauli anakuwa hana. Mimi nahisi aongeze kituo chengine, watu wa town tuwe tunakunywa hapa hapa na watu walokaa huko wasipate usumbufu. Kuna vituo yasi viwili vitatu, nahisi vitu kama hivyo.
Takuja mpaka Mheshimiwa Rais hapa. Amepewa malalamiko kuhusiana na watu walizunguka hospitali, watu wa mitaani, kwamba kama unavyoona mwenyewe watu wakisha kunywa dawa kama alivyoongea braza, watu hawaendi kwenye safari zao, hawaendi kwenye pilika zao, watu wanazagaa mitaani. Hilo okay, hata kipande fulani kwangu mimi pia linaniumiza. Unaona bwana, kwa sababu mambo mengi yanatokezea, panaibiwa mitaani hapa, pengine hata sio mnywaji dawa, lakini ataonekana kama ni mtu wa methadone.
Kwanza kutokana naishi mbali, niko Jumbi, kwa hiyo ni mzunguko, gari mbili sijui kama sikosei. Kwa hiyo kwanza nauli, sina kazi na mimi ndo kama hivyo na majukumu ya watoto sasa hivi. Kwa hiyo nishajitambua, kwa hiyo watoto wangu wote mimi mwenyewe ni wakabili.
Na mimi naambia jamii sasa hivi tushabadilika, wateja ambao tunajifahamu, sio wote. Kuna baadhi wanakunywa dawa na bado wanachakachua. Kuchakachua nafikiri wanaelewa. Yaani wanaenda kuvuta. Na hii dawa tunaambiwa tunywe, tusitumie pombe, vidonge wala unga. Ushanifahamu? Kwa sababu ukifanya hivyo vitu wengi tu wamekufa, tulikuwa tunao. Kwa sababu ukitumia dawa usitiki na hiyo dawa mpaka uache.
Serikali ingetuangalia vizuri sana, kwa sababu saa nyingine hapa sisi tunakuja tunapigwa, Tunapigwa ovyo hapa, tunachukuliwa, kwa sababu mteja unajua ni ambaye mtu alikuwa hajasaminiki.
Tunawaomba sie serikali ama taasisi binafsi watusaidie, sisi ni watu kama watu wengine, tulikosea na sasa tumejirudi. Kwa hiyo watuchukulie kama binadamu tu wengine ambao tunaweza kushughulika na vitu tofauti.
Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.